Mstatili unaitwa Chaos to Calm, kwa Kiswahili ni vurugu kuelekea utulivu. Mstatili unaanzia asubuhi, dada mmoja mrembo sana mwenye shape ya kusababisha ajali za bodaboda anaamka, anaenda zake kupiga mswaki, anashuka kutoka chumbani, anaenda sebleni, anapata zake kofi. Baada ya hapo anaenda zake kufanya mazoezi. Ah, msanii kama msanii
Faruk,
mchoraji bora duniani. Heshima yako madam.
Acha kujifanya una heshima sana, ni aje?
Unyama Ndio, mi mzima.
Mzima wewe? Basi sawa, mi naenda zoezini.
Madam, juu kuna MPANGAJI MPYA amekuja.
Kweli?
Ndio.
Faruk, huyo mtu ni nani? Natumaini anajielewa.
Ndio, anajielewa, tena na yeye ni msanii kama wewe.
Msanii? Msanii wa aina gani?
Ni mtu wa kupiga piga picha, ni maarufu sana Instagram, mcheki.
Haina hata haja ya kumcheki. Haina shida, nitaonana naye baadaye. Karibu kwangu baadaye, nimepika chakula kimoja kitamu sana, sawa?
Nitakuja madam. Asante kwa kunikaribisha madam. Huyu mshikaji anaitwa Faruku, ni msimamizi wa hizi apartments ambazo huyu dada amepanga. Baada ya kutoka kufanya mazoezi ya kukimbia, dada mchoraji anaingia kwenye studio yake, anawasha mziki, anavaa gloves, anachanganya rangi, anaanza kuchora taratibu taratibu kwa kidance. Usiku dada mchoraji anajaribu kulala, anasikia makelele ya hip hop kutoka kwenye chumba cha jirani. MPANGAJI MPYA aliyehamia jana ana play mziki wa hip hop kwa sauti ya juu sana. Hiki kitu kinamkera sana dada mchoraji. Anajaribu kulala anashindwa, anajaribu kulala anashindwa, anasikia masauti ya kina Nikki Mbishi. Sura ya kitabu, ona maajabu ya kitabu, sura kwangu kutafuta msosi sio tabu ila tabu kura. Ah, dada inamshinda uvumilivu, anaamua kufanyaje? Anaamua kuamka, anashuka ngazi hadi kwa MPANGAJI MPYA, anagonga kwa ajili ya kumwambia apunguze sauti. MPANGAJI MPYA anasikia kuna mtu anagonga, anachukua remote kwa kono lake la kulia, anapunguza sauti ili kusikia kweli kuna mtu anagonga. Ah, anakuja kujua ni kweli, anainuka, anaenda kufungua mlango. Ili anafungua mlango tu hivi, anakutana na bonge moja la pisi kali, anadoa, anaizumu pisi, inajishtukia, inajiziba hivi. Ni aje? Mimi naitwa Jax. Mtoto ana hasira, hataki hata kumpa mkono. Von, Von, karibu ndani upate kinywaji tupige story mbili tatu ama nini?
Mziki unaotoka kwenye chumba chako una makelele sana, naomba punguza sauti.
Kweli? Hii unaona ni sauti kubwa?
Ndio, umeniamsha kutoka usingizini.
Mshikaji anazima mziki kwa kono lake la kulia. Vup. Hapo vipi? Mchoraji haongei kitu, anamwangalia, anaondoka kwa hasira. Jax anatoa kichwa nje kutazama jinsi gani binti alivyoelemewa na mzigo wa dhambi. Oya, toto lina nyama choma festival kama zote. Kudadadeki. Hizi ndo pisi sasa. Kesho yake Von anatoka kwenye mazoezi ya kukimbia, anaanza kuchora picha kama ilivyo kawaida yake.
Nimekumisi sana.
Hata mimi nimekumisi.
Sikujua kama umehamia hapa.
Von ana mind kusikia makelele. Nisamehe, nilishindwa kukwambia kwamba nimehama.
Mungu wangu, hapa ni pazuri.
Ona ndani.
Kwa nini unapiga kelele? Kwa nini unapiga kelele?
Ni aje jirani?
Kwa nini anapiga makelele?
Oh, ana furaha tu kumwona Big Daddy.
Wewe na huyo mgeni wako pelekeni upumbavu wenu ndani, sawa? Mnaharibu utulivu wa hili jengo. Kuna watu wanataka kufanya kazi sasa hivi.
Sasha, naomba nisubiri ndani, sawa? Nakuja baada ya dakika 0, eh? Kumbe wewe ni mchoraji?
Ndio. Najaribu kuchora, unapiga makelele, nashindwa kufocus. Naomba wewe na mgeni wako mpigie makelele yenu ndani jamani, ndani.
Kwamba makelele yetu yanakufanya usifocus, acha kuleta visingizio.
Sijaja hapa kugombana wala kubishana kaka.
Unaonekana unataka ugomvi.
Kaka, naomba baki ndani ya nyumba yako, sawa?
Kesho usiku nina party, naomba uje. Unahitaji sana ku have fun.
Sitaki kuja. Kaa ndani ya hilo nyumba lako. Limtu hata sio liustaarabu. Sijui limetoka wapi huko Uswahilini, linakuja kudisturb peace hapa. Yanapiga kelele.
Mshikaji anamsikia mtoto anavyojilalamisha, anaenjoy mwenyewe kusikia sauti yake. Sema huyu mtoto. Ah.
Unatakiwa kwenda kwenye hiyo party siku moja moja, nenda na wewe sehemu, hey. Ni bora nile kokoto. Basi sawa, sikulazimishi. Yule mwanaume anaonekana kabisa ana miaka 30, kama sio 30 ni 30 na, lakini bado ana act kama ana miaka 18. Ana utoto mwingi. Kwa hiyo mtu akiwa na miaka 30 ndo asisi maisha ya kujipa raha.
Anaruhusiwa kuishi anavyotaka, lakini asiwakere wengine. Mimi sitaki kusikia mamiziki yake akina Nikki Mbishi, sijui akina One Incredible, mara mamuvi kwa sauti, mara wacheke. Mamiziki usiku wa manane, alafu kuna mademu kama wote wanaingia na kutoka, wanaingia na kutoka wakiwa nusu uchi, kila siku wanabadilisha wanawake. Jamani, sio ustaarabu. Kwani wewe ni mama yake mzazi? Kwani wewe unamlipia kodi? Mbona unamletea masharti kaka wa watu? Hebu mwache kaka wa watu aishi maisha yake bana. Acha hizo. Ndiyo, simlipii kodi wala nini. Lakini ndo anikere, ndo akere wengine. Niambie shoga yangu, huyo mkaka mpya ana muonekano gani? Vipi, ni handsome, mrefu, ananukia? Niambie, nataka kujua. Sijawahi kuzingatia muonekano wake. Sikuzingatia muonekano wake. Kwa hiyo unajifanya kuzingatia muonekano wake? Acha uongo. Nachojua mimi hili kaka linanikera kama nini.
Wakati mchoraji Von na rafiki yake wanaendelea kupiga story, chini kwa mpangaji mpya kunasikika bonge moja la mziki.
Ye, na unasikia mziki huo shoga yangu? Hiki ndio nilichokuwa nakwambia. Siwezi kuvumilia upumbavu kama huo. Lazima niende nikawachane. Shoga yangu, acha ushamba, usiniambie unaenda kwenye nyumba ya watu wewe. He? Wewe Von, usiende. Siwezi nikavumilia makelele wakati nalipa kodi. Lazima niwachane mimi. Oya oya, Davido ana hela kuliko Wizkid. Davido ana hela.
Ukiachana na mziki, Davido mtoto wa kishua. Msikieni huyu fala. Wizkid ameanza mziki kitambo sana. Wakati ndani masela wanabishana, kwa nje Von anabonyeza kengele. Wahuni wanabishana huku muziki ukiwa umefunguliwa kwa sauti ya juu sana. Washikaji wanaendelea kubishana, wasikii chochote kinachoendelea nje. Von na rafiki yake wanaamua kuungana kwa sababu umoja ni nguvu, wanagonga mlango kwa nguvu sana. Oya Drizzy, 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 kama nasikia kuna mtu anagonga. Drizzy anaenda kufungua mlango. Nakwambia tutabishana hadi kesho. Drizzy anafungua mlango, Von anazama kwa hasira.
Jamani, mbona mjiheshimu? Hiki ni nini? Mbona makelele? Faruk, uko serious na kazi yako?
Oi, choraji hilo.
Nimekuwa nikikupigia simu yako Faruk.
Samani sana madam, umu sauti ni kubwa sikusikia.
Safi, safi. Nimependa ulivyosema humu ndani kuna sauti kubwa. Kutoka lini kwenye haya mazingira tunaruhusu sauti kubwa kiasi hiki Faruku?
Unajua huyu ni mpangaji mpya madam.
Aha, mpangaji mpya. Kwa hiyo inaruhusiwa mpangaji mpya kufanya vurugu?
Oh, jirani umeamua kuja kwenye party si?
Usinishike, kaa mbali na mimi.
Ni aje jirani mzima? Ngoja nifunge mlango tuongee vizuri jirani. Faruku anawaangalia wapangaji wanavyozozana.
Jamani, acheni upuuzi wenu. Na wewe, hatujaja hapa kunywa mipombe, acha. Ungeniacha ninywe kidogo. Tuko hapa kuambia punguzeni makelele.
Sioni kama haya makelele yana shida kwa mtu yoyote.
Haya makelele ni kero sana kwangu. We rafiki, acha hiyo.
Oya, mpe kinywaji huyo dada.
We kaka, una matatizo gani?
Relax dadangu, punguza ushamba.
Nahitaji kulala sasa hivi, kesho naamka asubuhi sana.
Ukalale saa hizi saa 4?
Ndiyo, sisi wengine tuna vitu vya maana vya kufanya.
Von, maisha ndo haya haya, unaishi mara moja, enjoy.
Haya ni makazi ya watu, hapa sio klabu.
Punguza masharti dada, relax, pata bia mbili tatu. Au mnasemaje jamani? Tupati, tupati, tupati watu haya haya. DJ ana play mapiano.
Nitampigia simu bosi wako, nitampigia bosi wako.
Jaribio la Von limeshindikana, anaondoka zake, anarudi magetoni kwake, huku watu wanaendelea kupati kama kawa, yani
kama tuko bongo maniga, twende kama tuko bongo maniga, Mwakitale Mwakitale. Nyumba mzima imejaa wapumbavu, watu wazima ovyo, wanashindwa kujiheshimu kabisa. Wawe wanaangalia watu wa kuwapangisha siku nyingine. Punguza jazba rafiki yangu jamani. He, wache watu wa enjoy kidogo. Kama unaona kama kuna makelele sana, twende ukalale kwangu. Nitavumilia tu, haina shida. Basi sawa, makelele yakizidi utanipigia simu sawa? Unajua shogangu, kuna muda unanizingua sana wewe. Yaani tumefika pale, baada ya kunisapoti unaanza kunywa kunywa mavinywaji yao. Mbona nilikusapoti Nongi? Sapoti gani? Na walikuwa wakikupa vinywaji unapokea, unataka kuvinywa kabisa. Nilipokea kinywaji kwa sababu sio vizuri kukataa kinywaji mtu akikupa kinywaji, ha? Aha, sawa sawa sawa. Siku nyingine sitaondoka na wewe, utabaki hapa hapa, nitaenda mwenyewe. Tuachane nayo. Unakumbuka Jumatatu una kikao na mteja mpya? Najua. Unakumbuka? Nakumbuka. Basi sawa. Unajua nakupenda sana shoga yangu. Kwa heri shoga yangu, tutaonana eh. Usiku mwema.
Sauti kubwa ya muziki iliendelea kusikika kutoka kwenye chumba cha chini ya nyumba ya Von ambapo amehamia jirani mpya.
Walipati kweli kweli usiku mzima. Von alikuwa anazunguka kitandani, anabadilisha kila style, anajiziba masikio wapi. Alitumia mbinu nyingi sana kupata usingizi, alipambana sana kupata usingizi, usingizi ukashindikana. Hadi asubuhi inafika, Von hajalala, hajapata usingizi wa kutosha, kapata usingizi wa mang'amung'amu. Ameamka siku hiyo amechoka kichizi, ana uchovu mwili mzima, yani ajielewi elewi kwa sababu hajapata usingizi wa kutosha kama aliyouzoea, usingizi wenye utulivu. Von anapiga miayo kama yote ya usingizi, kaamka kupika chai akiwa amechoka, anasikia uvivu, ana hasira kichizi. Von akiwa studio anachora picha kama ilivyo kawaida yake, kengele ya nyumba yake inagonga. Anaamua kwenda kujua ni nani ambaye anagonga hiyo kengele.
Nani?
Jax, jirani yako. Najua una hasira, naomba nifungulie tuongee.
Tuongee kuhusu nini?
Kuhusu jana usiku.
Usiku wa jana umefanyaje?
Naomba nifungulie mlango.
Umekuja hapa kuniomba msamaha au?
Nisamehe sana, sherehe ilichelewa kuisha jana, ilikuwa bahati mbaya. Mtoto anafungua mlango kwa kono lake la kulia, mshikaji anatimba ndani.
Huo ndo msamaha?
Ndio, na hii itachukua dakika chache tu naondoka zangu, ama nini?
Sijakuruhusu uingie ndani kwangu.
Najua hujaniruhusu. Oh, hii sehemu nzuri sana. Tafadhali naomba ukae. Mtoto anamwangalia kwa jicho pembe. Hivi huyu kaka anajikuta nani? Kama hutaki kukaa pia fresh tu, tunaweza tukaongea hivi hivi. Nimekuja hapa ili tuongee namna ambavyo mimi na wewe tutaishi kwa amani kama majirani.
Mimi na wewe tuishi kwa amani? Una wazimu. Niishi kwa amani na mkaka ambaye anabadilisha wanawake kila kukicha? Niishi kwa amani na mkaka ambaye anafungulia mziki wa masauti kubwa?
Kwa hiyo unakereka sana ukiniona niko na wasichana wengine, sio?
We kaka umerogwa, sio bure.
Nakuomba ukae, tuongee kama wanadamu ambao wamestaarabika. Sio vizuri kusimama, mtoto wa kike mimi nimekaa. Oya, mtoto anahema kwa hasira kichizi, anamcheki mshikaji, anaona okay, mambo yasiwe mengi, ngoja nikae. Unatembea kwa hasira, utadhani unaenda vitani. Punguza jazba, punguza jazba. Unajua nini? Tunahitaji kuongea. Ngoja kwanza nijaribu kutafuta sura serious. Tunahitaji kuongea. Tunahitaji kuongea. Mtoto anamwangalia kwa jicho la kuchachisha mboga kwenye chungu. Unajua unaniangalia kama mimi na wewe ni maadui wa muda mrefu sana. Kwa nini?
Umesema unataka kuongea na mimi. Ongea.
Ndio. Natakiwa kuongea. Niko hapa kuongea kwa niaba ya Faruk. Anajisikia vibaya sana kuhusiana na kilichotokea jana.
Aendelee kujisikia vibaya.
Alikuwa anajaribu tu kunisupport, kunikaribisha kwenye mtaa. Naomba usimsemelee kwa bosi wake. Nitajisikia vibaya sana mtu kama yule akipoteza kazi yake kwa sababu yangu. Niambie basi au utamsemelea kwa bosi.
Sawa, sitampigia bosi wake.
Sawa sawa, mambo si hayo. Nimependa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Naomba namba yako ya simu tafadhali.
Sikupi.
Ili iwe rahisi kunipigia, unatakiwa uwe unanipigia. Muda wowote ambao utaona nimefungulia mziki kwa sauti kubwa unanipigia au unanitumia message. Sio vizuri mrembo kama wewe kushuka ngazi kugonga mlangoni kila siku. Sio vizuri, inachosha. Ngoja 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 kwanza nikupe tambo uweke namba mtoto. Sema hiki kisuruali na chenye kinabana kichizi, yani visuruali vya kisasa. Ai, weka namba yako mtoto. Andika namba yako hapa, tutakuwa tunaongea. Oya, mtoto anampiga jicho fulani pembe.
Nipe ya kwako. Na nitakupigia patapokuwa na ulazima tu.
Napenda mwanamke mwenye msimamo. Navutiwa sana na aina hiyo ya wanawake. Jackson anaandika namba yake kwa mkono wake la kulia, anarudisha simu kwa mrembo. Jirani, ukiwa umeboreka hapa kwako, unaruhusiwa kuja kwenye nyumba yangu, tunapata vinywaji, tunapiga story mbili tatu, muda wote unaotaka.
Kama unadhani mimi na wewe tutakuwa ni aina ya majirani ambao kuna muda huwa wanafanya mapenzi, utakuwa unakosea sana.
Dada, unakaza sana.
Unasemaje?
Natania, natania, natania. Lakini kama ikitokea unataka muda wote mimi nipo tayari. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Ni lini ilikuwa mara yako ya mwisho kufanya mapenzi? Au sorry, namaanisha ni lini ilikuwa mara yako ya mwisho kuenjoy maisha wewe binti? Unaonekana ni mpweke sana, jiachie. Mara yako ya mwisho kufika kileleni ilikuwa ni lini? Umeshawahi kuwa na mwanaume mwenye misuli, kifua kipana, mwanaume anayeweza kukubeba kutoka sehemu moja kwenda nyingine?
Mwanaume mwenye bonge moja la tango.
Maisha yangu binafsi hayakuhusu.
Na kupandisha upwiro.
Pana.
Una uhakika? Mbona mapigo ya moyo wako yanaongezeka?
Ondoka kwenye nyumba yangu.
Oi. Sema we mtoto hivyo vilips.
Ondoka.
Usimind jirani, ni utani tu ama nini? Anainuka taratibu kwa anatazama macho ya binti. Anaondoka akijichekesha chekesha. Ile anataka kuondoka hivi anarudi anamchapa kisi ya shingo anaondoka. Binti haelewi kilichotokea. Nini? Baada ya mshikaji kufunga mlango, binti anavuta pumzi ndefu sana. Kichwa kama kinamuuma hivi. Wakati wewe unaitazama movie hii sasa hivi, mbele ya nyumba uliopanga kuna mama kibonge anauza vitumbua. Mbele ya nyumba aliyopanga Von mchoraji kuna bonge moja la swimming pool. Anaishi kwenye apartments fulani hivi za kishua sana. Sasa leo amekuja zake hapa kwa ajili ya ku refresh na nini. Mpiga picha Jax anamzoom wewe, anazunguka, anaenda kupiga naye story mbili tatu. Jirani, sikujua kama na wewe huwa unakujaga hapa. Wow. Jirani, sikujua kama una hips pana kiasi hiki. Usiniguse. Unataka nini? Jirani, usiwe unavaa nguo za hivi, utavunja ndoa za watu. Vipi, mbona huingii kwenye maji?
Mimi sijui kuogelea, napenda tu kuchezea chezea maji. Kuna sehemu naenda, unaweza ukanisaidia kuniinua?
Haina shida jirani, niko hapa kwa ajili yako. Mshikaji anamvuta mtoto kwa kono lake la kulia, ananyanyuka, mzigo wa mtoto unamshinda, anaingia kwenye maji. Mtoto ana nyama kilo 100. Unaikumbuka ile hadithi ya mua uliozamisha meli? Sasa huyu mtoto ana mtako uliomzamisha Jax kwenye swimming pool. Mtoto anahema juu juu, mshikaji anamkamata mtoto ili kumtuliza. Huku na huku mtoto anamsukuma jamaa kwa kono lake la kulia na kushoto. Anamwagia maji, mshikaji anarudishia. Vita ya maji maji inaanza bila Kinjeketile Ngwale. Usiku mtoto akiwa anachora picha, akili yake ina play video za Jax. Anakumbuka siku ya kwanza anamuona mshikaji, alikuwa na bonge moja la kifua. Akili yake inagoma kabisa kuchora. Kila akijaribu kuchora, wapi, anaamua kwenda zake kulala. Kulala nako kuna mshinda, mawazo yamemtawala. Jax anatembea kwenye akili yake, anaenda kushoto, anaenda kulia. Mtoto kaanza kupagawa. Oya mwanangu, inabidi uje, event itakuwa PH. Von akiwa na rafiki yake anamuona mshikaji mbele yake anashtuka. Oi, jirani huyo. Ni aje, uko na Kechi sio?
Ndio kaka, naitwa Kechi.
Ni aje Kechi, naitwa Drizzy. Mtoto anajikwaa. Uko sawa?
Ndio, niko sawa.
Unaonekana hauko sawa.
Niko sawa.
Ah.
Twende, twende tuondoke. Basi sawa. Drizzy, tutaonana baadaye.
Haina noma. Wanetu wanageuka kutazama mikoa ya nyanda ya kati inavyopishana, Singida Dodoma, Singida Dodoma. Oya, twende ndani. Oya, huyo Kechi ni mtoto wa kwenda mwanangu. Yeah. Mtoto mkali. Twende ndani mzee, inatosha sasa, twende ndani. Wewe, sisi ni wanaume, lazima tuangalie vitu kama vile. Von na rafiki yake wanarudi baada ya kupeleka picha kwa mteja ambaye aliagiza.
Shogangu, unaonaje wale wakaka wawili tuliokutana nao asubuhi? Mbona unaniangalia hivyo? Kuna tatizo gani? Kwani nimekuangalia aje? Usijifanye hujui. Sawa, ngoja nikwambie ninachokiwaza kwa sababu umesisitiza sana. Nilikuwa hata sitaki kukuambia nikaushe nacho. Niambie. Nini kinaendelea kati yako wewe na Jax? Nikwambie mara ngapi kwamba hakuna kitu kinachoendelea kati yangu mimi na Jax? Nimekuona ulivyokuwa unamwangalia asubuhi, usinifanye mimi mtoto mdogo. Kwani nimemwangalia aje? Unajua ninachokimaanisha? Sijui unachomaanisha. Kwa nini usikubali tu kwamba unampenda jirani yako?
Simpendi, Jax sio type yangu.
Shoga yangu Voni, mimi nazijua taipu zako zote. Na huyu jirani yako mpya ni taipu yako kabisa. Wewe unavyopenda mabadi boy wewe, tulivyokuwa chuo, ulikuwa unapenda sana watu kama Jax. Nimeshakuwa mtu mzima. Sasa hivi nataka mwanaume anayejielewa. Endelea kujidanganya. Huo ndo ukweli. Basi sawa.
Oya, hizi picha kali kichizi man. Oya, unajua kichizi. Shukrani kwa kuappreciate mzee, si unajua tena. Hivi ndo tunavyofanya. Oya, hii hapa ndo kali kupita kiasi yani. Gazeti la DUS wanataka niwauzie hizo picha. Oya, ushatoboa mwanangu, wale wanalipa pesa nzuri kichizi. Yeah, ndo hivyo man.
Oya, huu ndo muda wako wa kukomesha maex. Oi, kinywaji hiki hapa mzee. Asante. Oya mwanangu, kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize asubuhi. Hivi ni kitu gani kinaendelea kati yako wewe na huyu dem jirani yako, huyu dem mchoraji choraji huyu wa jirani hapo? Hakuna kinachoendelea kati yetu. Acha kuzuga mzee, eti hakuna kitu kinachoendelea. Unafanya mimi mtoto mdogo. Nimeona kabisa mnavyoangaliana, inaonekana kabisa wewe umemla yule mtoto. Wewe utakuwa ushamla. Mzee, yule mtoto bado sijamla, amini kwamba. Oya, toto zuri kama lile unasubiri nini kupita nalo? Ndiyo, ni mtoto mkali nini, lakini ni mshamba sana. Aha. Unajua kakako napenda watoto fulani viwaruwaru waliocharuka, waliochangamka. Vipi yule rafiki yake Von ana mtu? Maana namwangalia mtoto kama anakuja hivi. Nimekuona ulivyokuona mwangalia. Ilibidi tu nimwangalie mtoto wa kwenda, kila kitu kiko mahala pake mzee, kila kitu kimekaa freshi. Of course wale watoto wote wana manyamanyama kama ulivyowaona, lakini yule Von, yule Von noma mwanangu. Oya, yule mtoto huo mshepu. Yaani natamani yani kama ni sijui unanielewa, nimpige picha fulani hivi. Oya, unampenda udem? Oya, hizo lipsi zake natamani nizinyonye yani ah. Oya we boya, unavyomuelezea huyu dem kihisia unaonekana kabisa umeanza kumpenda wewe. Sijasema kwamba simtamani hata kidogo, ila ana ushamba mwingi inanikata. Oya, tuachane na mademu, hii picha ni kali mzee. Unasema hiyo picha kali? Ngoja nikuoneshe picha moja nimefanya na watasha fulani hivi juzi kati. Oya, hizo picha ni noma. Kesho yake asubuhi Von anamuona jirani, anataka kukimbia. Jirani, jirani, usinikwepe, usinikwepe. Leo naomba tukimbie wote jirani yangu eh. Tukimbie kwa pamoja, au sio?
Mimi nimezoea kukimbia peke yangu.
Acha kukaza Von, mbona unafanya maisha yanakuwa magumu?
He, makubwa. Nafanya maisha yako yawe magumu kwa sababu sikushobokei, sio? Kwa sababu sijipendekezi kwako kama wanawake wengine, sio?
Sina maana hiyo.
Kama huna maana hiyo, una maana gani? Una maana gani? Nisikilize. Kama unadhani kunisifia sifia, kunifuatafuata kila sehemu, kujifanya unanijali, kutanifanya mimi nilale na wewe, unakosea. Sikutaki.
Mbona unaniacha?
Acha kunisumbua sumbua.
Huko unakwenda ungeenda hata na mwamvuli ungelifunika hilo, maana litasababisha ajali.
Jitu zima ovyo. Naomba nifungulie niondoke kaka.
Oya, hizo sayari huko nyuma. Mungu aibariki Afrika. Mshikaji akamtegea mtoto alivyotoka kukimbia. Jirani, umerudi. Karibu jioni kwangu nikupikie leo chakula kizuri kitamu.
Sina shida ya chakula.
Kama vipi nije nyumbani kwako?
Usije. Nipishe.
Sikia, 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 kuna kitu kimoja muhimu sana. Kuna kitu moja muhimu. Kiukweli ni kwamba ningetamani kuziona baadhi ya picha zako. Faruku kaniambia wewe ni mchoraji picha mzuri sana na mimi nahitaji sana picha kwa ajili ya chumba changu. Sitani, niko serious, nahitaji picha. Nijibu basi.
Sawa. Utakuja kuziona baadaye.
Basi sawa, tutaonana baadaye jirani. Oya, hiyo mitikisiko sio poa, ila ili toto kudadadeki. Ah. Usiku mtoto Voni akaoga vizuri, akaenda kuchagua nguo fulani hivi kali, usketi fulani hivi wa ujinsi mkali mujarabu wa kwenda na kijiblouse fulani hivi kwa ajili ya mshikaji. Inaonekana kama demu kama ameanza kumpenda jamaa, mbona anamfanyia maandalizi hivi? Mtoto anaangalia saa kwenye simu, anaona kama mshikaji anauweka sana, anachelewa. Huku na huku, kuna huku mshikaji anagonga mlango. Mtoto anasogea hadi mlangoni kwa kono lake la kulia, anafungua mlango, mwamba anaingia. Nimekuletea zawadi ya wine.
Wacha we.
Mtoto anafunga mlango, anapokea wine kwa kono lake la kulia.
Asante sana.
Haina shida.
Karibu kae.
Asante.
Ngoja nikafate glasi sawa? Kaa hapo ujisikie uko nyumbani. Nakuja sasa hivi.
Jackson mpiga picha anakaa huku akimsubiria mtoto, anaweka nne fulani hivi mujarab. Baada ya dakika kadhaa kupita, mtoto anamkaribisha Jax studio. Anaziangalia picha kwa umakini sana, anagusagusa kuangalia texture yake. Nimeipenda hii. Huku nyuma kuna picha gani? Kuna picha gani? Kumbe kuna picha nzuri hivi. Wow, umeificha nyuma. Mwamba fulani hivi ambaye anaenda na fashion nini umemchora. Nimeipenda sana hii picha, italeta muonekano mzuri sana pale sebleni kwangu. Jax anavuta stori kwa kono lake la kulia na kushoto, anaelekea upande wa pili. Hii picha vipi? Mbona umeificha? Wow, kali sana. Hii picha kali, hii picha kali sana, kali sana. Kama unahitaji mkaka kwa ajili ya kumchora, mimi nipo kwa ajili yako jirani.
Nikuchore wewe?
Ndiyo, naweza nikaja hapa, nikasimama, nikavua nguo zote, nikategesha vitu ukanichora.
Huwezi jua, picha yangu mimi inaweza ikauzika sana kwa mabinti. Au unaonaje?
Ukinilipa nitakuchora.
Swala la malipo kwangu sio tatizo. Naomba kuiona hii picha. Hapana. Kwa nini? Hapana, hapana, hapana.
Hii siwezi kukuonesha. Hii ni kazi yangu ambayo bado haijakamilika. Sionyeshi kitu ambacho hakijakamilika.
Nioneshe please.
Siwezi kukuonesha kazi ambayo haijakamilika.
Please, naomba nioneshe mimi tu, mimi tu.
Hata useme nini Jack, si picha sikuoneshi. Hizo ndo sheria zangu. Kama haijakamilika simuoneshi mtu.
Unajua nini? Nataka kuinunua hii picha.
Hii picha hii?
Ndio, na sijali unaiuza shilingi ngapi.
Sijui hata ni picha ya aina gani.
Wewe ni msanii unayejua kuchora, naamini picha itakuwa nzuri.
Ah, basi sawa, ikikamilika nitakuuzia.
Kwa kukuonesha jinsi gani niko serious, sawa, nitaanza kwanza kwa kuinunua picha hii hapa, sawa.
Nilijua tu utaichagua hii.
Ushaanza kujua vitu ninavyovipenda.
Nilijua vitu vyako.
Uko sawa kabisa, hivi ndio vitu vyangu.
Basi sawa, nitaifunga hii kwa ajili yako, lakini itachukua siku kadhaa kwa sababu inabidi niipolish kidogo na nini ili isisumbue. Sawa, nitakutumia baadaye.
Haina noma, niko tayari kuisubiri. Pia usisahau ombi langu.
Ombi gani?
Ombi la wewe kunichora mimi uchi.
Jax, kama umemaliza naomba tuondoke.
Umekuwa ukichora hizi picha kwa muda gani?
Nimeanza kuchora kuanzia na miaka 10 na.
Ah, safi, safi. Unajua sana kuchora, picha zako ni nzuri.
Asante. Faruk kaniambia wewe unapiga picha nzuri sana.
Faruk anajua vitu vingi sana kuhusiana kazi yako na yangu. Au anajaribu kutufanya tupendane. Anataka tuanzishe mahusiano.
Umekuwa ukipiga picha kwa muda gani?
Nina kama miaka 10 hivi kwenye upigaji picha. Nilianza kupiga picha za harusi kipindi hicho, lakini siku hizi napiga picha za nature, za majengo, miji mbalimbali, picha za vitu ninavyovipenda.
Bado unapiga picha za harusi au?
Mara chache chache huwa napiga, lakini sio kama zamani.
Oh.
Yeah.
Ningependa kuziona picha zako kama hutojali.
Twende ukazione hata sasa hivi.
Usiku huu?
Ndio.
Oh.
Kama vipi twende zetu?
Sawa.
Oya, mbuzi kafika kwa muuza supu. Mtoto kakubali kuingia magetoni kwa mchizi.
Oh, hizi picha ni nzuri sana.
Asante.
Hapa ni Nigeria.
Hii nilipiga Msumbiji. Hii nilipiga Namibia. Hii nilipiga Kenya. Hii nilipiga Sudan.
Unaonekana unasafiri sana kwa ajili ya kazi yako.
Ndio.
Picha zako unaziuzaga wapi?
Makampuni, watu binafsi. Kuna soko fulani hivi lipo, sio mbaya, napiga piga hela.
Safi, safi.
Vipi kuhusu wewe?
Mimi naziuza online kwenye maonesho ya sanaa. Yule rafiki yangu Keiichi anamiliki studio ya picha.
Nafurahi kusikia hilo.
Kwa hiyo huwa anafanya maonesho at least mara mbili kwa mwaka.
Sawa.
Nitafanya onesho moja hivi karibuni.
Sawa, nitatamani kuhudhuria.
Kweli?
Ndio.
Nitakutumia kadi ya mwaliko.
Sawa. Jax anaangalia cowbell za mtoto.
Hizi picha ni nzuri sana.
Asante. Mtoto anaangalia saa.
Kushakuwa usiku sana, naomba niende.
Mshikaji anakamata laptop kwa kono la kushoto, anamchapa mtoto kisi moja mujarabu. Mtoto anamsukuma kwa kono lake la kushoto. Ukimya wa sekunde kadhaa unatawala.
Siku nyingine usijaribu upumbavu wako.
Von, nakutaka. Kwa nini unanisumbua hivi Von? Kwa nini unanikataa mama?
Wewe sio aina ya mwanaume ninayemhitaji.
Unamaanisha nini?
Nahitaji mwanaume anayejielewa na anayejiheshimu, sio mtu kama wewe.
Kwa hiyo mimi sijielewi, sio?
Sijasema hivyo.
Mi ndo nimeelewa hivyo.
Wewe ni aina ya wanaume ambao wanawapenda wanawake ambao wana makalio makubwa, lakini wana akili ndogo, wana akili finyu ya kupambanua mambo, ambao wanashoboka na vitu vidogo vidogo, lakini sio mwanamke kama mimi. Mwanamke ninayejua thamani yangu. Unapenda wanawake ambao ni maharage ya Mbeya, wanajishobokesha kirahisi. Hata tukibaki viumbe wawili tu duniani, mimi na wewe, sitalala na wewe.
Maneno ya Von yanamfanya Jax ajisikie vibaya sana. Anapata hasira. Haamini anachokisikia. Hajazoea kukataliwa na mademu. Pata hasira kichizi. Anaamua kupiga hatua kadhaa hadi kuelekea kunako mlango. Anafungua mlango wake namna hiyo na anamwambia dem kwa ishara, Unaweza ukaenda. Von anakamata simu yake kwa kono lake la kulia, anajitengeneza sketi, anapiga hatua kadhaa, anaondoka namna hiyo. Wanapishana mlangoni, wanaangaliana kwa macho mabaya ya kichizi kwamba umenikosa hilo. Mshikaji inamuuma. Funga mlango kwa hasira. Von alipofika chumbani kwake akaanza kujisikia vibaya kwa majibu ambayo amempa mshikaji. Akakamata simu yake kwa kono lake la kulia na kushoto, akaandika maneno haya.
Umenielewa vibaya, sijakwambia kwamba wewe hujielewi.
Anafuta. Andika meseji nyingine.
Nisamehe kwa kukwambia kwamba wewe ni mwanaume usiyejielewa.
Kabla hajatuma tena, anaifuta. Von anathibitisha kuwa ni rahisi zaidi tembo kupenya kwenye tundu la ufunguo wa kitasa kuliko mwanamke kumwomba msamaha mwanaume. Anaamua kulala. Kesho yake asubuhi Von anaamka, anaingia studio, anaifunga vizuri picha ya mshikaji, anashuka ngazi taratibu, anamletea. Bonyeza kengele kwa kono lake la kulia, anabonyeza tena. Mwamba anafungua mlango. Mshikaji ametoka amekula buyu, acheki na wowote.
Au huitaki tena picha yako?
Nitumie account namba yako nikutumie hela yako. Kuondoka mtoto anamshika mkono.
Naomba tuongee.
Hakuna kitu cha kuongea kati yangu mimi na wewe. Jana usiku nilikuelewa kila kitu ulichosema.
Nilielewa vibaya.
Nilikuelewa vizuri.
Jackson, unataka nini kwangu? Una wanawake wengi wanapishana hapa kama danguro hii nyumba yako.
Kwa hiyo kinachoendelea chumbani kwangu hakikuhusu, sawa? Mimi na wewe ni majirani tu, hakuna cha ziada. Sikia, wewe sio mama yangu wala mpenzi wangu, sihitaji kukuelezea kitu chochote kuhusu maisha yangu. Fikiria chochote unachotaka kuhusu maisha yangu, sawa? Sisi ni majirani tu. Ile picha yangu nyingine ikikamilika utaniambia, utanitext. Sawa? Mshikaji anaingia ndani kwa hasira. Anabamiza mlango. Kesho yake mtoto Von akiwa yuko studio kwa ajili ya kuchora picha, anasikia makelele ya muziki uliofunguliwa kwa sauti hadi mwisho kutoka chini kwenye huyu MPANGAJI MPYA wa kuitwa Jax. Amefungulia muziki hadi mwisho. Anavumilia, anajaribu kuendelea na shughuli zake aupotezee, makelele ya muziki yanamshinda, ana panic, anaamua kuwafuata kwa ajili ya kuambia wapunguze sauti. Picha kali, sema picha nyingine, tanua miguu kidogo, sawa? Mlango unagongwa, mtoto mmoja aliyekuwa amekaa pembeni anaamua kwenda kufungua. Sikia, sikia, nataka fanya hivi, fanya hivi. Ehe, shika mapaja, alafu shingo kama inamishe hivi.
Jax, nimekutumia message, nimekwambia punguza sauti ya muziki, hujaipata message yangu?
Jax anajifanya hajasikia kitu chochote. Nishapata kitu tayari hapa. Njoo, njoo, njoo. Baada ya hii tutapiga zingine, sawa? Sasa ili picha iwe unyama, we nataka ufanye kusimama, ngoja nisogeze story hivi. Nataka usimame, sawa?
Jax, ina maana unisikii?
Von anashtuka baada ya kuona kuna toto moja limekuja nusu uchi. Mungu wangu.
Jax, naongea na wewe. Naomba punguza sauti ya mziki, najaribu kufanya kazi jamani.
Wanaume wasiojielewa kama mimi tunapenda kusikiza mziki kwa sauti ya juu.
Jax, acha utoto.
Sikia sasa, wewe nataka ukasimame naye hapa, hii mpige wote wawili, sawa?
Nampigia mwenye nyumba.
Mpigie, kwani mimi namuogopa? Geuka kidogo hivi, binua. Weka mkono mmoja kichwani, weka kichwani eh. Von anapata hasira baada ya kuona asikilizwi. Anaamua kufungua mlango kwa kono lake la kulia na ubamiza kwa kono lake la kushoto. Kuna kitu nakiona kiko sawa kwenye hii picha, inabidi ung'are, umelemete mtoto. Ngoja kwanza nikupake wese, yani unoge, utrend. Nataka hizi picha nikiziedit tu trend, tuende viral kwenye mitandao ya kijamii, ma Instagram huko, likes kama zote. Rafiki wa Von Kechi anaingia na ndinga hadi hapa. Drizzy ana drop mdogo mdogo kutoka kwenye ngazi kutokea kwenye mageto ya mshikaji wetu, anakutana na Kechi hapa, wanapiga story mbili tatu. Ni aje?
Shwari kaka.
Ndo unaingia nini? Mimi ndo naondoka, nimechoka kichizi. Naweza nikapata namba yako ya simu?
Haina shida, namba utapata.
Mtoto anaandika namba yake ya simu kwa kono lake la kulia na kushoto, anampa mshikaji simu yake.
Nimesave Kechi yenye C.
Asante.
Haina shida we.
Naomba nikukimbie. Kwa heri, sawa? Kechi na mshikaji wanatazamana kimahaba.
Hizi picha ni nzuri sana shogangu. Tukiziweka kwenye gallery hizi wateja watazing'ang'ania. Unikumbushe kuzibeba hizi kabla sijaondoka, sawa? Ehe, nikwambie kitu. Wakati nakuja nimekutana na Drizzy. Akanisimamisha hapo nje, tukasimama. Tukaongea ongea maneno mawili matatu. Ikawaje? Akaniomba namba yangu ya simu. Najua hutamwacha mtoto wa watu aende salama hadi uhakikishe umelala naye. Raha jipe mwenyewe, kwani kuna ubaya gani? Huna aibu.
Aibu yani nimepewa bure natoa bure. Haya tuachane na mimi, niambie wewe na Jax mnaendeleaje? Jax? Hakuna kinachoendelea kati yangu mimi na Jax, nishakwambia. Inaonekana kabisa kuna kitu kilitokea kati yako wewe na Jax unanificha. Kitu gani kwa mfano? Inaonekana kama mmeshakulana, kama hamjakulana basi mmegombana. Alinikisi. Oh. Ehe, niambie, nipe mchapo mzima. Alivyokukisi kaweje? Niambie, nipe story yote ilivyokuwa. Tulikisi tu, hatukufanya kitu kingine chochote. Hata kunifanya mimi mtoto mdogo. Aliishia tu kunipiga kisi basi. Unataka kusikia story gani? Hakukutomasa tomasa. We ni kichaa. Mbona unanifanyia hivi? Nipe story nzima. Mtu hawezi tu akakukisi out of nowhere. Niambie ilikuwaje? Nilimchana makavu live nikamwambia nikome, nikamwambia mimi sitaki wanaume ambao hawajielewi. Hata tukibaki wawili tu kwenye hii dunia mimi na yeye siwezi kulala naye. Hui, ulimwambia maneno yote hayo kaka wa watu. Mbona una roho mbaya shoga yangu? Utaacha lini ugaidi? Nilimpa ukweli kutoka moyoni. Baada ya kumwambia huo ukweli akafanyaje? Alikasirika akanifukuza kwake, amesema hataki tena kuongea na mimi. Hata ningekuwa mimi ningemind shoga yangu. Unamwambia mtoto wa watu vitu mazito kama hayo kweli? Naye ni binadamu yule. Haya niambie sasa, amemind? Amemind na hataki kuongea na mimi. Shoga yangu kama amekununia haina shida. Mimi nina connection na wanaume kibao wanakujaga pale studio, ni mahandsome, nitakuconnectia. Uniunganishe mimi na wanaume ambao siwafahamu, sio? Shoga yangu na visirani na makasiriko kwa sababu hujakazwa. Na kutafutia mtu akukaze wewe utulie. Una hasira kwa sababu hujakazwa.
Jax anaifahamu mida ambayo Von huwa anakuja kwenye swimming pool. So leo ameamua kuja na mrembo huyu hapa ili amtie Von wivu. Alipomuona Von kwa mbali, akaanza kushikana shikana na huyu mrembo hapa. Wanatoma sana toma sana. Von akamuona. Akawazumu eh. Jax akawa anamshika huyu mtoto huku anamwangalia Von. Von akamwangalia Jax, akaondoka kwa hasira. Jax akainuka haraka haraka, akaanza kutoka nduki kumkimbilia Von, akakimbia akakimbia hadi mbele ya Von akasimama. Kwa nini umeondoka?
Kwa nini nimeondoka?
Ndio.
Ngoja nifikirie kwanza kwa nini nimeondoka. Nimeondoka kwa kuwa wewe ulikuwa unamdhalilisha yule mwanamke pale kwenye swimming pool live kabisa. Sijataka kuona mwanamke mwenzangu anadhalilishwa.
Kwa hiyo umemind?
Nimemind?
Ndio.
Nimemind kitu gani?
Hata sijui, unaonekana kama una wivu fulani hivi.
Nina wivu. Sijali ni kitu gani unafanya na maisha yako, sijali ni mwanamke gani unatembea naye. Sawa Jax?
Una uhakika? Mbona umekunja ndita? Umekunja ndita, utadhani wewe ni girlfriend wangu na umenifumania na mtu mwingine.
Juzi tu ulikuwa unajifanya huwezi kuishi bila mimi. Sasa hivi nakuona hapa na mwanamke mwingine.
Ulitaka nifanyeje? Nijifungie ndani, nilie bafuni kisa wewe? Sikia wewe, usinipangie namna ya kuishi. Usinipangie niwe na mwanamke wa aina gani. Ulinikataa, niache na maisha yangu, sawa? Acha kunifuatilia fuatilia we mtoto.
Kwa hiyo hiki ni kisasi, sio?
Hapana, mi naishi maisha yangu ya kawaida. Mi najiachia kama siku zote, alafu inakuuma kwa sababu unanipenda.
Sikupendi.
Macho yako yanaonyesha unanipenda. Unaonekana unanipenda.
Kafie mbele.
Mimi ni crush wako, nikafie mbele?
Ndio.
Nife mara ngapi nishakufa kwako jirani. Oya, mtoto ana mtindi wa asas. Oi. Lengo la Jax limetimia. Damu ya Von inachemka kweli kweli kwa wivu. Mtoto akafungua mlango akaingia ndani, akabamiza mlango kwa hasira sana. Akatafakari hapa kwa sekunde mbili tatu, akakamata simu kwa kono lake la kulia, akampigia simu rafiki yake.
Pokea simu. Hey. Niambie rafiki yangu, niko tayari. Uko tayari kwa lipi? Niko tayari kulala na mwanaume kwa usiku mmoja. Na uhakika? Ndio, na uhakika. Kuna mkaka namfahamu, nadhani atakufaa. Jina lake anaitwa Felix, ni modo, ni ananukia, atalipia, anafanya
sawa. Kabla rafiki yake hajamaliza maelezo, mtoto amekata simu. Bro, twenzetu club tukakiwashe leo. Sijisikii kutoka leo. Bro, nini kinaendelea kwenye maisha yako? Umebadilika kichizi. Yani hii ndio weekend ya kwanza na kuona upo tu hapa magetoni kinyonge, hakuna hata demu yote aliyekuja hapa kwa ajili ya kumkaza. Nimeamua kuachana nayo mambo. Kama umeamua kukaa ndani kama furniture sawa, mimi baadaye naenda kuruka na wana. Game over. Naomba hela yangu. Mwanangu una hela, unalipwa na wazungu, unataka kielfu 50. Kielfu 50 kitakupeleka wapi? Niachie mzee. Usilete nyunyui, nimekufunga game nne, nipe 200,000 yangu. Tucheze game nyingine, hela yako yote nitakupa. Usiku unafika, Von anaweka gauni kitandani, analipiga picha kwa ajili ya kwenda kuonana na Felix.
Angalia WhatsApp, nimekutumia picha, angalia. Hilo gauni hapana, ni kama la mke wa mchungaji. Onesha ngozi yako mtoto, mipaja nini. We nawe, ili gauni lina tatizo gani jamani kwa kuonana na mtu kwa siku ya kwanza? Mbona zuri tu. Acha ushamba, unaenda kuonana na mwanaume ambaye unalala naye usiku wa leo, sio mwanaume ambaye atakuwa baba wa watoto wako.
Tafuta gauni lililokaa kimalaya. Inatakiwa akikuangalia apate hamu ya kukukunja kila staili, sio akikuangalia akuone kama unawapeleka watoto wake shule. Shoga yangu, moyo wangu unadunda hatari, roho yangu inasita. Naendaje kukutana na mwanaume kwa mara ya kwanza afu nalala naye siku hiyo hiyo jamani? Sikia shoga yangu, wewe ni mtu mzima, ukitaka kugawa gawa, raha jipe mwenyewe. Achana na maneno ya watu. Basi sawa, ngoja nikatafute nguo nyingine nione kama kabatini kwangu nina gauni lolote ambalo limekaa kimalaya.
Mtoto anaenda kutafuta gauni. Ile anaingia tu kutafuta gauni huku na huku, kuna huku TANESCO anakata umeme.
Mungu wangu, mbona naona majengo mengine yana umeme? Nini shida jamani hapa?
Mvua kubwa inaanza kunyesha, radi zinapiga. Mtoto anaamua kushuka mdogo mdogo kwa ajili ya kwenda kuangalia ni tatizo gani linaendelea kwenye jengo lake.
Faruk, mambo? Umeme umezima kwangu, lakini sehemu nyingine naona kuna umeme. Nini inaweza kawa shida?
Samahani sana bosi, ni kwa sababu ya mvua. Ila nimemtuma Mohamed anaenda kuwasha generator sasa hivi umeme utarudi.
Basi sawa, hakuna shida, hakuna shida. Ila hili nchi bana, mvua kidogo tu umeme umekatika. Ase. Shogangu, naomba umpigie simu Felix, mwambie leo hatutaweza kuonana kwa bahati mbaya kuna mvua kubwa sana, mimi siwezi nikatoka hapa kwangu sasa hivi. Shogangu, endesha gari njoo nyumbani kwangu kwa umeme upo. Siwezi nikaendesha gari na mvua hii shogangu. Naona tu nilale.
Wakati Von anaendelea kuongea na rafiki yake, mlango unagongwa.
Nani mwenzangu?
Jirani yako hapa, Jax. Mtoto anafungua mlango kwa kona lake la kulia, Jax anaingia ndani. Hey Von, hautaki kuwepo hapa kwenye giza hili. Naomba uje kwangu, kuna sola.
Simu yangu ina tochi, niko sawa.
Von, twende kwangu kuna sola. Umeme ukirudi tutarudi kwako.
Sitaki.
Hivi wewe mwanamke, kwa nini unakuwa msumbufu sumbufu hivyo?
Simu yangu ina 4%. Kwako kuna mtu?
Hapana, leo niko peke yangu. Mtoto anajifikiria kwa sekunde kadhaa.
Sawa, ngoja nikachukue vitu vyangu. Naruhusiwa kuoga kwako sio?
Unaruhusiwa kufanya kitu chochote unachotaka kwangu.
Sawa, nipe dakika moja nakuja.
Jackson anashuka na mtoto ngazi taratibu hadi magetoni kwake. Karibu sana Von, jisikie uko nyumbani, sawa?
Asante.
Mtoto amekuja na koba fulani vile kiroho mbaya, amejaza mabidhaa mbalimbali, masabuni sabuni nini, mavipodozi, anakaa kwenye kochi. Unahitaji kitu chochote cha moto kwa ajili ya kunywa?
Hapana, namaanisha ndio, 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 ndio.
Sawa, haina noma.
Asante. Yesu wangu, sijui nafanya nini humu ndani.
Unaisikia radi hiyo huko nje?
Ndio.
Ah, radi zinapiga kweli. Ah, nimekuandalia chai hapa, hopefully utaipenda. Kuwa makini, ni ya moto sana.
Asante. Unaweza ukanipa kisosa?
Ah, haina noma, ngoja nakuja sasa hivi. Hiyo chai unayokunywa na viungo vya Kizanzibari hiyo. Sidhani kama nina kisosa humu ndani. Naomba tumia hii sahani.
Naelewa maisha ya mabachela. Asante. Asante sana.
Haina shida. Mshikaji anamwangalia mtoto kwa jicho fulani hivi la kiuasherati.
Una shida gani?
Nilikuwa nataka nidondoshe hilo dubwana hapo, lakini nilivyokuona wewe naona kama itakuwa vizuri kama nitapata picha mbili tatu za kwako kwa huo uzuri mama.
Sijavaa kwa ajili ya picha we kaka.
Mavazi uliyovaa yanafaa sana kwa picha. Mwanamke wa aina yako ni ndoto ya kila mpiga picha.
Liongo linanijaza ili lipate picha.
Ina maana hujajiona kwenye kioo? Ngozi yako ni nzuri sana, sunshine.
Chai ni ya moto, tupige picha kama vipi?
Mshikaji anamvuta mtoto mkono, anamsogeza hadi kwenye stuli fulani hivi ya picha.
Natakiwa kusimama au kukaa?
Itakuwa vizuri ukikaa kwa namna ulivyovaa.
Mi nataka nisimame.
We ni mzuri, usimame, ukae, ulale. Kwa hiyo kama unataka kusimama, ngoja nitoe hiki kiti kwanza nikiweke pembeni. Aha, sasa nataka ngoja kwanza tuone taa ikikaa hapa inakuwaje hapa, una muonekano ya nikiwasha ya. Nataka uweke pose la muonekano wa kimahaba.
Hapo vipi?
Nipe muonekano wa kimahaba. Huo sio muonekano wa kimahaba bana.
Nifanye kama nakutega wewe?
Fanya kama unaitega kamera.
Niitege kamera, sawa.
Mtoto akatoa bega la kulia nje. Wow, hii nzuri sana. Jishike ziwa la kulia. Ehe, jishike ziwa, alafu nyanyua sura kidogo. Sura, sura. Yeah. Fanya kama unang'ata lips fulani hivi. Ehe. Ngoja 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 nikupe idea hii hapa. Ona nataka kufanya picha hii, umeiona hii picha? Hii. Nataka tuiboreshe sasa iwe zaidi ya hii. Wow. Sawa. Sijui utakuwa umenielewa. Sasa nataka kuna ngoja kwanza, sorry, naomba nikushike kidogo shingo. Nyanyua hivi. Nataka nione sura mama. Mbona unaficha sura? Hizi nywele zirudi nyuma. Sawa.
Macho, nywele zirudi nyuma, alafu focus kwangu. Ehe, bega lishuke shuke hivi. Sawa, okay. Let's go. 1 2 3. Ehe. Niangalie namna hiyo. Ya. Ikali. Jilegeze mama. Ehe, safi. Namna hiyo. Ehe, nyingine nyingine. Ya, kama unacheza na nywele hivi. Ya, jigeuze geuze. Safi, kali.
Nadhani picha zinatosha. Nitazipataje picha zangu?
Nitakutumia kwa njia ya WhatsApp.
Naomba nizione.
Mshikaji anamuonesha picha mtoto, wanaangaliana.
Hizi picha ni nzuri.
Nafurahi umezipenda. Naomba tupige moja ya mwisho, moja tu ya mwisho.
Inatosha bwana.
Naomba nikupige moja ya mwisho, moja ya mwisho. Naomba onesha kifua kidogo, yani kama unataka kuvua hivi hilo nani lako lijigauni yake kidogo. Ehe, nyanyua sura kidogo. Nataka sura. Nyanyua, namna hiyo. Safi, kali. Legeza macho. Kali sana.
Kali?
Ndiyo, ni kali. Wanamaliza kupiga picha. Kwa kuwa mtoto alisema anataka kuoga, mshikaji anapanda naye ngazi mdogo mdogo, anampeleka kwenye bafu ambalo liko chumbani kwake. Nimeweka picha hapo ili iwe ni kitu cha kwanza ambacho nakiona kila nikiamka asubuhi.
Safi.
Unahitaji kitu kingine chochote?
Hapana.
Mshikaji anamwacha mtoto aende zake kuoga nini, anamwangalia, sema ili toto da oya sagodi kaumba. Mshikaji kaweka picha aliyoinunua kwa mtoto pembeni ya kitanda, picha linawaka kichizi. Mtoto anavua nguo zake, anatundika hapo juu, anafungua koki kwa kono lake la kulia, anaanza kuoga. Upande wa pili, mshikaji anasafisha sebule, anatoa vifaa vyote alivyokuwa ameviweka kwa ajili ya kupigia picha. Toto linatoka zake kuoga, linatembea kwa kudeka lenyewe, linafika zake sebuleni nini, chukua blanketi kwa sababu kulikuwa kuna baridi sana, mvua inanyesha nje, radi kama zote. Toto linajifunika. Kwa hiyo tutakaa kimya usiku mzima, sio?
Tunatakiwa tuongelee kitu gani?
Kitu chochote.
Kitu chochote.
Ongea kitu chochote unachotaka.
Tuongelee kuhusiana na maisha yako binafsi. Unabadilisha wanawake kila siku. Hauogopi magonjwa ya ngono?
Kwa hiyo unaamini kuwa huwa ninalala na kila mwanamke anayeingia kwenye nyumba yangu?
Wanawake wanakuja hapa kufanya nini?
Napenda tu kupiga story na watu. Alafu mimi ni mpiga picha ujue.
Mpiga picha. Sawa.
Niko serious.
Sawa.
Tuongee kuhusu wewe.
Kitu gani kuhusu mimi?
Kwa nini kila siku uko peke yako peke yako?
Si kweli, KQ anakuja kwangu mara kwa mara.
Kwa nini hauna mwanaume kwenye maisha yako?
We jua tu mimi niko single, haina haja ya kujua kwa nini niko single, sawa?
Ni ngumu sana kuamini.
Kwa nini? Unataka kuniambia hauniamini nikikwambia niko single kwa sababu mimi ni mzuri, kwa sababu mimi nina talent sana, nina elimu, nafanya kazi kwa bidii, ndio maana huamini?
Kwa nini hadi sasa hakuna mwanaume aliyekuweka ndani?
Mwanaume sahihi atakuja kwenye maisha yangu na tutafunga ndoa.
Najua huyo mwanaume hawezi kuwa mimi.
Ndio, hawezi kuwa wewe.
Jirani asiyejielewa.
Hadi leo bado unazungumza hilo neno.
Uliniumiza sana usiku ule.
Jax, wewe unataka tu ulale na mimi uniache. Ushazoea kuchezea wanawake, mapenzi kwako ni starehe kama starehe nyingine.
Kwani mtu kutaka kulala na mtoto mzuri kama wewe ni dhambi? Labda tukishalala pamoja tunaweza tukaamua kufanya serious.
We mwanaume ni muongo. Sidhani kama Jax wewe unaweza ukawa serious na mwanamke yoyote duniani.
Lakini mapenzi hayana shida yoyote ujue. Kwa sababu hauna sehemu yoyote ya kwenda usiku wa leo. Kwa nini tusitulie hapa na tukatazama movie mbili tatu?
Movie gani?
Movie yoyote ile nzuri ambayo tutaikuta kwenye TV tunaangalia. Mshikaji anabonyeza remote kwa kono lake la kulia, anachagua movie, mtoto ana mind.
Hapana, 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 hapana. Hatuangalii movie yoyote ya Spartacus hapa.
Kwa hiyo unataka tuangalie nini? Series za Kikorea?
Ndiyo.
Kwa nini wanawake mnapenda hayo mavitu?
Kwa nini wanaume wanajifanya mpendi sana kuangalia movie za Korea? Ni movie zinazosababisha ujisikie vizuri. Wewe hutaki kujisikia vizuri?
Sawa, nimekunyoshea mikono. Weka movie yoyote unayotaka.
Sawa sawa.
Hii ndo movie uliyoichagua, sasa uko serious?
Ndiyo.
Mungu wangu, movie inaitwa Love Never Lies. Wanaangalia movie we hadi movie inaisha.
Nilikwambia utaipenda.
Kali.
Ndiyo, ni kali.
Ni ya kipumbavu lakini kali.
Ina upumbavu gani? Hakuna kitu ambacho kinayashinda mapenzi ya kweli. Mwanaume anayejali, mwanaume anayesikiliza ni kila kitu kwa mwanamke kama ulikuwa hujui. Kwenye kizazi chetu cha sasa hivi tuna wanaume ambao wanapenda kulelewa, wanakimbia majukumu. Na tuna wanawake wengi ambao hawajui thamani yao kama wanawake, wanajirahisisha kwa wanaume, wanajipeleka peleka tu, wanakuwa cheap, wanatumiwa, wengine hadi wanawahonga wanaume ili wawapende.
Umezipata wapi hizi takwimu zako?
Nina miaka 27 na niko single. Najua ninachokisema, amini kwamba.
Nadhani wanaume wenye mapenzi ya kweli bado wapo.
Ndiyo wapo, lakini asilimia kubwa ya wanaume wa majijini jijini hawa hawajielewi.
Mi naamini bado kuna wanaume kibao wana mapenzi ya kweli, wanaume kama mimi.
Hehe, usinichekeshe.
Una njaa?
Ndiyo, nina njaa.
Ngoja niende nikakupikie madikodiko nini, sawa. Endelea kuenjoy movies. Mshikaji anapika, baadaye anamwita mtoto, mtoto anakuja mezani, wanajiandaa kwa ajili ya kula. Jamaa anampikia mtoto pilau fulani, pilau kuku, mtoto anamsifia mapishi yake, anamwambia nani alikufundisha kupika? Mshikaji anasema mama yake, alivyokuwa mdogo alikuwa karibu sana na mama yake, so mama yake amemfundisha mapishi. Wanapiga story mbili tatu, wanamaliza kula, mtoto anarudi sebleni. Mshikaji anashuka ngazi kutoka chumbani kwake, anamletea mtoto mablanketi na mto in case mtoto anahitaji kulala. Nimeleta na game la FIFA hapa, kama unajua kucheza tuweke hapa tucheze kidogo. Sijui kama utaweza kucheza. Mshikaji anafungwa na demu kwenye game, haamini. Nilijua tu, nilijua wewe tu hii game utanifunga. Ulivyoanza tu kupanga vikosi pale mwanzoni ile na formation, nikajua oho, we ni noma, unajua sana. Drizzy atanicheka sana akijua nimefungwa na demu.
Nilikwambia mimi nina ukaribu na kakaangu, kakaangu anajua sana kucheza haya magame.
Tuangalie movie nyingine.
Kwa hiyo unaniogopa, njoo tucheze game jingine.
Sitaki kucheza game nyingine, sitaki kupoteza hela zangu kwako.
Nilipe hela yangu.
Hela yako nitakupa, sawa. Tuangalie kwanza movie. Hela yako nitakupa. Mshikaji anamwangalia mtoto kwa sekunde kadhaa hadi mtoto anajishtukia.
Nini? Mbona uniangalia sana?
Sikujua kama unaweza ukawa na furaha kiasi hiki.
Kwa hiyo ulijua mimi ni mtu ambaye sina furaha?
Kutoka siku ya kwanza naonana na wewe umekuwa ni mtu mkali mkali tu yani.
Ni kwa sababu na ratiba zangu ambazo lazima nizifate.
Ratiba zako ni zipi?
Kulala mapema, kuamka mapema, kukimbia, nikirudi, nafanya meditation kidogo, nachora, nakula lunch, nalala kidogo, naamka, nakimbia, narudi naoga, nakula dinner, nalala.
Kwa hiyo kwenye ratiba yako yote hamna hata masaa machache ambayo unayatenga kwa ajili ya kuenjoy?
Kuna muda huwa natoka na marafiki zangu, sema huwa napenda sana kukaa ndani, si unajua tena si wachoraji.
Mahusiano yako ya mwisho ni lini?
Naona unachojaribu kukifanya. Unataka kujifanya unanijali ili unile.
Nataka tu kukufahamu.
Mahusiano yangu yaliyopita yalikuwa ni mwaka jana.
Mwaka jana, nani alimwacha mwenzie?
Mimi.
Kwa nini?
Alikuwa ananicheat kila siku.
Ulijuaje kama anakuchiti?
Rafiki yangu Kechi ndo alikuja kuniambia kuhusiana na kucheat kwa yule kaka, kwa sababu mimi siko kwenye mitandao ya kijamii kama unavyojua. Sasa yeye alikuwa ana wa DM mamodo mamodo na Kechi yuko karibu na mamodo. Kwa hiyo yule mwanaume aliwatongoza mamodo karibia wote. Kechi akawa ananitumia screenshot, nikaamua niachane naye.
Jamaa alizingua sana, mtoto mzuri kama wewe haufai kuchitiwa.
Ndio maana sitaki mwanaume wa aina yako, playboy, bad boy, watoto wa kike kama wote.
Ex wako hakuwa bad boy wala player. Ex wako alikuwa boya tu. Ma bad boy na maplayer huwa hawaachi ushahidi DM, wanawafuata wanawake straight na kuachana live. Hamna ushahidi.
Ndo tabia zako.
Hizo zilikuwa ni tabia zangu zamani, nishaacha.
Kwa hayo maelezo yako unaonekana hujaacha wala nini, bado unaendelea.
Umenifanya niache umalaya. Mshikaji anamwangalia mtoto, mtoto anamwangalia mshikaji, anataka kumkisi tu.
Naomba niende.
Oya, mtoto anainuka huku ametazama pembeni, mshikaji anainuka naye. Samahani kwa kukuharibia usiku, tulikuwa tunapiga story tu vizuri, tamaa zangu zikaniponza nikaharibu. Samahani.
Niambie unataka nini?
Najua unachotaka wewe ni kunilaghai, unitumie, uniache. Hii kunijali kunijali ni kunilaghai.
Von, niambie unataka nikufanyie nini ili uamini kwamba nakupenda.
Sitakaa nimfundishe mwanaume mtu mzima namna ya kuishi na mwanamke. Nipishe.
Moyo wangu hautaki kukuacha uende. Ya nje bado kuna mvua na radi kama zote. Von, nakupenda. Niko serious kabisa, nakupenda, siigizi Von. Siigizi, amini kwamba. Najua ulisema hutaki kuwa na mwanaume kama mimi na naheshimu hilo, lakini Von, wewe unifahamu mimi hata kidogo ujue. Unachonifanyia Von sio fair, unanionea, unanijaji hata kabla hujanifahamu, nifahamu kwanza.
Unachotaka wewe ni ngono tu.
Kwa wanawake wengine ndio naweza nikasema nataka ngono, lakini sio kwako Von. Von, mimi nataka nikufahamu zaidi Von. Nakupenda. Naomba nipe nafasi hata ya majaribio ya kuwa kwenye maisha yako. Nikizingua unanitema. Unaonekana kama mwanamke ambaye naweza nikaishi naye maisha yangu yote yaliyobaki. Naomba nipe nafasi moyoni mwako. Nipe nafasi hata kidogo tu Von. Na kuahidi sitakuangusha, sitakuumiza Von. Mtoto kaka anza kulegea hivi. Von, naomba usiondoke. Baki, sio lazima tufanye mapenzi. Kama hutaki nikuguse, I promise sitakugusa bila ruhusa yako. Nitaheshimu mipaka. Mtoto anajaribu kumeza mate, mate hayapiti kwenye koo. Milango imefungwa. Naomba ruhusa yako kukiss Von. Mtoto anampa ruhusa mshikaji taratibu, ananyanyua shingo. Sawa, unaweza ukanikiss. Mshikaji anamsogelea mtoto, mtoto anamsogelea mshikaji. Chapa kisi fulani hivi. Nyonya lips ya chini. Wanagusanisha nyaya, mtoto anarudisha kichwa nyuma. Unanifanya nachanganyikiwa wewe mwanamke, hata sijui umenipa nini Von. Von. Mshikaji anaushusha mkono wake kwenye viuno vya mtoto. Mara mkono wa mtoto unakuja kwenye bega lake la kushoto. Pigo ya moyo yanaongezeka, moyo unadunda kama spika za majizo. Sijawahi kumpenda mwanamke yote mwingine kama ninavyokupenda wewe Von. Naomba nipe nafasi nikupende, hautajutia hata kidogo. Niruhusu nizinyonye tena lipsi zako, nitajihisi kama mwanaume mwenye bahati sana duniani. Mtoto huyo kama amejaa hivi. Hii giza. Kwa sababu BASATA ya Nigeria huwa wanaangalia hizi movie, kamera zinazimwa, kamera zinakuja kuwashwa asubuhi. Mtoto yuko kwenye kitanda cha mshikaji, haamini macho yake kuamka hivi, anaona picha yake hiyo ukutani. Upande wa pili mwanetu Jaxi photographer yuko jikoni anaandaa madikodiko kwa ajili ya mtoto. Mtoto akiamka tu anakutana na breakfast huu hapa. What a romantic man! Mshikaji fulani hivi anaonekana anajali. Toto linashuka kwenye ngazi, linatembea kwa kudeka likiwa limevaa shati ya mshikaji.
Hey,
Umeamka? Mtoto anawaka kama mwanga wa jua la jioni. Umeamkaje?
nimeamka poa. Nilikuwa nakutafuta.
Umeharibu, nilikuwa nataka nikuletee hii chai chumbani kitandani.
Wow.
Ya.
Basi naweza nikarudi chumbani?
Hapana.
Naweza nikaenda?
Hapana, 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 kaa kwenye kiti, kaa kwenye kiti.
Unajua hadi kupika keki?
Sio keki tu, unajua kupika vitu vingi. Kuna kitu nimesahau, ngoja nichukue.
Maziwa.
Ndio. Mshikaji anaingia hadi kwenye friji, anakamata maziwa kwa kono lake la kulia, anadropisha mezani kwa kono la kulia. Ngoja nikuchukulie glass, malkia wangu, glasi, glasi. Aya, hii hapa, kunywa uenjoy.
Naomba kisu na uma.
Oh, nilisahau kwa sababu umenishtukiza. Sorry, sorry sana. Here you go. Haya, enjoy mama. Mshikaji anamwomba kisi mtoto, anamsogelea mtoto, huyu hapa, huyu hapa, huku na huku, kuna huku, lips zinagongana, radi inapigwa.
Hata ukinionga kisi kama chakula kibaya nitakuchana kwamba ni kibaya, sawa, silaghaiki.
Nitafurahi kusikia ukweli kutoka kwako. Oya, toto linakata na uma, tafuna kwa mbwembwe sana. Mshikaji analiangalia toto.
Unajua kupika. Umejitahidi.
Nimejitahidi kuwa serious, hamna mtu ananiweza kwa kupika hapa Nigeria.
Okay, sawa, unajua kupika. Kama ilikuwa itakiwa nitoe max, nitasema umepata 9 ya 10.
Asante, 9 ya 10 sio mbaya.
Mtoto anakula, jamaa hali kitu chochote. Furaha yake ni kumwona mtoto anaenjoy chakula alichopika yeye. Mshikaji anajikuta na mapenzi ya Kihindi. Baada ya breakfast, mshikaji anamsindikiza mtoto mdogo mdogo.
Jaksi, mi naishi tu floor ya juu hapo.
Floor ya juu ni mbali, natamani uwe na mimi tu hapa kila siku.
Usiku wa jana nimeenjoy sana, asante.
Mtoto anafungua mlango, anataka kuondoka, mshikaji anaufunga. Unaongea kama usiku wa jana ilikuwa ndo mwanzo na mwisho.
Jax, kwa nini unataka kujifanya kama unanipenda zaidi ya kunitumia tu kingono? Najua yaliyotokea usiku wa jana hayatajirudia tena, Jax.
Kwa nini unaniongelea? Mimi sijasema hayo maneno.
Sitaki uniambie kitu ambacho nakijua tayari, Jax.
Von, hili alikuwa penzi la usiku mmoja tu, sawa?
Sitaki kuwa yule mwanamke ambaye analalalala ovyo tu na mpangaji mwenzie. Sitaki.
Hata mimi silihitaji hilo pia. Lakini Von,
Nini?
nataka usiku wa jana uwe mwanzo wa penzi ambalo litadumu milele na milele. Von, sitanii, naomba nipe nafasi nikuoneshe ni jinsi gani niko serious na wewe. Nakupenda kuliko unavyofikiria, Von.
Jax.
Okay, basi tuanze kwa, naomba nikutoe leo out, twende tukapate dina kwa pamoja.
Leo usiku?
Ndiyo, leo.
Usiku?
Ya saa 12. Mtoto anamwangalia mchizi machoni aone kama yuko serious.
Tukutane saa 12. Naomba niende sasa, unazuia njia.
Sawa, nenda mama. Mtoto anafungua mlango, anatoka nje. Ile anataka kuondoka, mshikaji anamsindikiza, anamrudisha.
No, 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 haitakiwi kunisindikiza. Mimi naishi tu ghorofa ya juu hapo, Jax. Baadaye.
Tukutane saa 12 kamili. Sawa, na shati yangu niletee. Nikuagizie gauni kwa ajili ya kuvaa usiku wa leo.
Hapana Jax, na hela zangu nitanunua.
Usiku unafika, mtoto anajiandaa, anachagua gauni hapa, anakutana na gauni fulani hivi ya blue ambayo imemshika kichizi, inamuonesha ushape kama wote, anaamua kutupia, anashuka kwenye ngazi. Jax anamwangalia mtoto anavyoshuka kwenye ngazi ya amini, ni kama kawaona malaika hivi. Von, najua umezoea kusikia haya maneno kutoka kwa wanaume mbalimbali ambao umekutana nao kwenye maisha yako yote. Utakuwa umeyasikia maneno haya mara milioni, pengine mara bilioni, lakini mimi niko tayari kukuambia kwa mara bilioni na moja. Jax, wewe ni mzuri. Damn, we baby unapendeza sana. Cheki huo mshepu mama, utaniua we mtoto.
Tunatakiwa kuondoka.
Ya, tuondoke. Mtoto anataka kufungua mlango, mshikaji anamrudisha. Hapana, hapana, kuanzia leo hiyo ni kazi yangu. Sasa hivi wewe una date na mtu sawa, hauko single tena mama. Ah, ila ili mtoto. Lango linafungwa. Mstatili ndo unaishia hapa. Asante sana kwa kuitazama hii hadi hapa. Hii ni FredFlix. Naomba toa maoni yako hapo chini kwenye comment, ni movie gani nyingine ungependa ni tafsiri kwa Kiswahili. Lakini kama unapenda movie za Kinigeria ndefu, kuna movie nyingine hapo chini ni kali sana, inahusiana na mshikaji ambaye alitembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja. Na pia kuna movie nyingine ambayo ni kali sana, inahusiana na dada ambaye alimtuma rafiki yake mwenye mshepu akamtege mume wake ili ajue kama mume wake anampenda kweli au la. Lakini kuna movie nyingine kali sana inahusiana na mchungaji ambaye anapendwa na binti mwenye pepo la ngono. Unataka kujua kama ule mchungaji atatoboa au la? Story nzima iko hapo chini. Asante sana kwa kuitazama FredFlix hadi hapa. Naomba subscribe, share, like, comment. Usipopenda usilike, usubscribe, usicomment, usishare, kwa sababu simu ni yako na bando ni la kwako, so sikupangii kitu cha kufanya. Lakini asante sana kwa kuwa na mimi hadi hapa. Bila wewe hakuna mimi. Hii ni FredFlix channel. Kwa ambao wanalalamika kwamba kuna movie fupi fupi, kuna mamovie mengine marefu kama haya hapa yanapatikana kwa wingi sana. Yeah, shout out to you kwa kutazama. Moko love y'all. Hii ni FredFlix.